Tulikuwa kwa kazi ya mambo ya elimu, tulikuwa kwa kazi ya mambo ya hospitali, mambo ya matibabu. Tulikuwa tunatafuta pesa ya kulipa contractors, barabara zijengwe. Tulikuwa tunajenga masoko, lakini mahali tunaelekea sasa ni wakati wa kujuana mbichi na mbivu, na wale ambao ni wanaume na wale ambao ni watu fake, wanajifanya ati ni mashujaa na ni mtu ya makaratasi, mtu bure anajifanya hapa ni shujaa. Tuonane mundu kwa mundu, face to face, man to man, eyeball to eyeball, face to face, tujue nani kiongozi ni nani mtu bure. Na ile itaokoa mtu ni ile kazi alifanya. Wale watu wanaomba viti, kuna mtu hakuwa mkubwa katika serikali? Si wote walikuwa na viti kubwa? Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa hata naibu wa rais, wengine walikuwa makamu wa rais. Siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa. Watuambie ni project gani walileta Meru, Isiolo, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Kenya nzima, waeleze project ya barabara, ya soko, ya hospitali, ya shule ile walileta. Na kama mtu hana rekodi atembee, aende akiendanga. Aende akiendanga. Ati upigiwe kura kwa sababu ya kuleta mambo ya ujinga na utoto. Ati ile kazi unajivunia, ati wewe unajiita shujaa kwa sababu ulitafutia rais nickname. Ati hiyo ndio kazi ile ya maana. Si namna hiyo? Alafu mwingine ati anajiita shujaa kwa sababu alipatia deputy president nickname. Kwanza kabisa, mambo ya nickname ni mambo ya watoto wadogo, sio mambo ya watu wazima. Ni kweli si kweli? Mambo ya nickname, tulikuwa tunaitana ma nickname tukiwa lower primary school. Hapo ndio watoto, kwa sababu bado hawajakomaa, sio kwa ubaya, ni vile hawajakomaa. Oh, wanaambia huyu unakaa hivi, oh, unakaa kama sijui nini, wewe sijui nini. Lakini ukianza kukomaa, ukianza kwenda secondary school, mambo ya utoto unawacha. Unaanza kuongea kama mtu mzima. Unaanza kuongea kama kijana ama msichana mtu mzima. Ukiwa mzazi kama mimi sasa, mimi siwezi ongea mambo ya ujinga, siwezi ongea mambo ya utoto, mimi siwezi kuingia kwa mambo ya nickname. Mimi ni kiongozi na mimi ni mtu mzima, mimi ni mzazi, siwezi fanya kazi ya utoto. Ati kiongozi anasema atachaguliwa kwa sababu alipatia rais nickname, ati anamuita Kasongo, akapatia deputy president nickname, akamuita Soprano, ati akapatia sijui nani nickname. My friend, if that is the kind of politics you're bringing, let me tell you, my friend, your days in politics are numbered. I announce to you today, mene, mene, tekel, upharsin. Your days in politics have been counted. You have been weighed and found wanting. You have been weighed and be found wanting. Your days in politics are numbered. Mene, mene, tekel, upharsin. Out ninja. Ama namna gani? Si out ninje. Si out ninje. Si out ninje. Aende asiende? Waende asiende? Wangapi wanasema wale hawana rekodi waende, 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 waende? Hey, yeah. Mtu ako na kiburi mingi. Unajua ushujaa wa mwanaume ni ile kazi umefanyia familia yako na ile kazi umefanyia wananchi kama wewe ni kiongozi. Kwani familia inaongozwa na kifua ama na akili? Wale ambao ni wazee, unaongoza familia kwa kifua ama akili? Unajua vile utakaa na bibi yako, unajua vile utakaa na watoto wako, unajua vile utakaa na majirani wako. Hawa watu walipata nafasi, hawakuallow Wasaidiwe na wazee vile mtu anakaanga na viongozi wale wengine, vile unakaa.